Kaka, hapa tupo kisimani Kongo. Kama unavyoona mazingira ya Kongo visimani, kuna miti, visima, visima kibao tu. Haya ndo mazingira ya kisimani. Ukisikia Kongo basi mazingira yake yapo hivi. Hivi ndo visima vyetu huku kama unavyoona.
Zungumzia historia.
Historia yake bwana hapa yani kubwa, yani huu msitu unavyouona yani ulikuwa balaa, yani we mwisho saa 12 kufika hapa, lakini usiku huwezi kufika. Ona kama hii miti uliona hii mikubwa, enzi za mababu zetu hizi ugusi, yani kuna mzee mmoja alikataga miti ilirudi vile vile. Hiyo unaoiona hii mikubwa hiyo.
Kuna alama ule mti.
Umeona kuna mti mmoja unaitwa muyombo kama unavyoona mbali sana ule. Ule ulikatagwa kipindi hicho. Mti ule ulirudi, yani ulirudi tena kwa mzima vile vile. Hiyo sio story bali kweli. Umeona hiyo kweli na sio unafiki.
Na alama hiyo.
Umeona na alama kama unaziona hivi. Umeona mti unaouona huo kama umekatika kidogo una pango huu. Huu kuna nyoka anatokaga mkubwa sana. Yaani huyo hata siku moja hajawahi kuuliwa. Umeona? Sijajua labda mazingira yake sasa hivi anapoishi. Lakini kama huo unavyoona huo mti, huo umeenda juu kule ndio hivyo hivyo. Ndio huu unaitwa mkongo. Umeona? Huu mwingine unaouona unaitwa mgama. Umeona? Ule wa mbele yake ule mweupe mweupe ule unaitwa mkongo. Umeona? Na misitu kama unavyoiona, barabara ya watu wanaenda kisimani ndio hii. Kuna vichuguu, umeona? Yaani kuna miti ya kila aina. Kila aina ya miti. Umeona? Kama hivi unavyoona tunaondoka hii barabara hii. Hii ya kutokea nyumbani. Hapa mbele kuna barabara za aina mbili. Kuna barabara ya Satafu na barabara ya kijiji yani. Hii unaoiona ya mkono wa ya kulia, hii ya Satafu. Kwa sababu sasa hivi tu kuna mapumziko, hawajaanza mazingira ya usafi. Umeona? Lakini hii muda wote hii inasafishwa. Hii huku ya kushoto ndio barabara ya kijiji, yani kwamba inatoka kijijini kuja kisimani. Kama hivi unavyoiona. Umeona msitu huu umeendelea, bado unaendelea. Sio kwamba msitu wa kitoto. Msitu mkubwa sana. Mazingira kama hayo, miti mikubwa mikubwa unavyoiona hii. Umeona miti hiyo? Ndio mazingira yenyewe yalivyo. Umeona? Kikubwa kaka, tunakukaribisha kuona miti yetu kama hivi unavyoiona. Umeona? Tunaogopa kuingia ndani kwa sababu kikubwa bwana, tunaogopa mazingira yenyewe sio mazuri sana. Lakini kikubwa ndo kama hivi unavyoona kaka. Umeona mazingira kama hayo.
Inatosha hiyo. Nini? Ukichoma moto huko hapa nini hapawaki.
Nimekwambia msitu huu usiwe mchezo. Kwanza naogopa hata kuingia humo ndani. Kuna mti humo, hiyo sio uongo, hiyo story ya kweli. Yaani kwamba mtu kakata na msumeno, mti umedondoka kesho Umerudi vile vile. Hiyo historia ya kweli kabisa.
La la la. La la.
Ndio hivi kuna visima vingine vipo huku. Humo alikuwaga nyoka humo. Nilichukua vizuri, umeona pango lenyewe la nyoka ile, umeona? Hilo inakuwaga nyoka, bonge la nyoka. Alafu pango lile hatujamuonesha. Tungekuwa tunalizungumzia inamaanisha hili ndio pango.
Pango la nyoka.
Hapo ndo anapotokeaga nyoka yani. Yaani ndo mazingira yenyewe ndo hayo. Umeona hilo jiti ndo limeenda hivyo. Umeona hilo. Hilo ndo lenyewe yani mkongo. Hakuna mtu yote anaokuja kukata huku, ndo limeenda visima hadi huku. Umeona miembe hiyo. Umeona kule naye limefanana, njoo huku hadi huku wenyeji sana kwenye msitu. Kama hivi kama unashika video mazingira haya. Na hivi. Miti si ndio hiyo yote ni mafanano. Humo tupo ndani. Ile misitu yenyewe haitabiriki tabiriki.
Kama watu ndio wamewakuta.
Unaona mazingira. Hujaona hata alama shoka huko.
Huwezi kuona shoka. Walitolea.
Ndio imeenda, twende tukakutana na miti huko ipo mikubwa mikubwa, ndio ile miombo naiona vizuri. Kule ulikuwa unamuona kwa mbali. Ila huku